Ndio utopolo.
Wakali wa hizi kazi tumeshafika kaka. Wakali wa burudani, wazee wa kuheshimisha nchi, wakali wa kuheshimisha viwanja, wazee wa pasi lula, mabingwa muda wote.
Basi Lula.
Pasi lula tutazishuhudia leo. Jana tumeona pila kombolela jana. Jana pila kombolela, sasa kombolela mmeliona jana pale. Sasa lile pila kombolela watuletee Zanzibar kule. Baba mna wachezaji mna kaka, wachezaji wanazunguka na kaptura tu uwanjani baba. Shughuli imeharibika jana.
Ficha mifumo wanasema.
Mfumo utoke wapi kaka? Kwani nimeanza kuona hapa? Mimi nimeanza kuona tangia Rwanda kule kwenye michuano ya CECAFA kule kaka. Unaambia yule Ibrahim nani? Ibrahim Doumbia yule anazunguka na kaptula tu unaambia uwanjani. Hamna mchezaji mle. Yaani yule ni ukimwangalia vizuri yule mchezaji yule. Yaani unamwona ni ipe mtupu, utofauti ni ipe alochangamka. Yaani hamna wachezaji mle kaka. Kwa timu ile. Hivi mmemuuliza jana ame. Timu ndio ile, kuna nyingine inakuja au ndio ile ile? Kama ndio ile. Jana mecha na yule polisi ya Kenya. Jana kwa taarifa niliyokuwa nazo, anasema akacheza chini ya kiwango kutokana ni mechi ya kirafiki. Ingekuwa mechi ya mashindano mtoto Mudi alikuwa anakufuata tano hapa kaka. Jana kulikuwa mna tamasha, jana kulikuwa kuna Tomaso. Tamasha leo. We mtu kwako, mtu anakucheza kama hivyo nyumbani kwako. Yaani unaambia mgeni anaonekana mwenyeji, mwenyeji anaonekana mgeni. We jana angalia wale wa Kenya walivyocheza pira. Pira uinome, pira uyangasule. Ulimi umemtoka mtoto wa Mudi, ulimi mpaka unaburuza chini pale. Nimekwambia kwa timu ile, kaka,
Maliza maneno leo mnacheza leo.
nimekwambia hivi baba, kwa timu hii nilokuwa nayo, kwa kikosi hichi nilichokuwa nacho, kwa squad nilokuwa nao, pamoja na kocha, benchi la ufundi. Eh bwana, hao nani? Tumealika timu moja kutoka Kongo hapo. Nampigia pila hizo tupu atacheza kweli kweli leo kaka. Ndio maana nimekwambia kuna tamasha na Tomaso. Sasa tamasha leo, Tomaso jana, jana akatomaswa mtu. Nimekwambia leo ni siku maalum ya kumpelekea salamu mtoto wa Mudi, na nimemwambia tangia jana atangulie guest mapema Zanzibar kule. Siku ya Jumatano unachokwenda kumfanya kule, atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe, ngawa jamii jangwani kaka. Kwa timu ile watoto wa Mudi, mimi sioni timu ya kushindana na mtoto wa Mudi pale. Wachezaji wanazunguka tu. Yule nani yule Ibrahim Doumbia, mle amepigwa mle. Ukisikia wachezaji wa mafungu kama wale sasa. Yaani wale walipangwa sehemu moja kama kabechi afu naenda kuchagua pale. Yule mna wachezaji. Wewe angalia jana, kila akisema surprise eti anatoka mwalimu. Kila akisema surprise anakuja yule dada yule wanamuita sio nani yule. Kila akisema naonekana Lisimba linamgonga chula. Kwa hiyo wale ndo wachezaji wale lile Lisimba. Tuseme hivi msimu huu, katika msimu ambao na timu mbovu, basi msimu huu nimekwambia ubingwa tena kwa mara nyingine mwakani tena. Kwa timu ile kaka ngoja.
Wanasema hakuna kumkaba yule Kaleso yule.
Kaka, kwani jana sikaonekana hapa kaka? Mchezaji bora mechi ya kwanza anaondoka hata na goli moja. Wewe mchezaji, niambie dakika 90 za jana. Tuangalie. Wale polisi amepiga shoot on target ngapi? Mtoto wa Mudi dakika 90 amepiga shoot on target ngapi? Mtoto wa Mudi mpaka mpira unakwenda kupiga shoot on target 3. Tuna timu humo. Wewe unashindwa na kufika golini. Wewe yule anakipata mpira anapopoa nazi, kila kipiga pata mpira anapopoa mapela. Alafu unasema kuna sema kaka Yesu. Na jana akakutana na polisi jana, unaambia wafu walikuwa wanazikana. Yaani jana walikutana wafu watupu.
Wao sio lazima kushinda kwa sababu ndio waasisi wa haya matamasha.
Ngoja. Maana ya shughuli lazima usherekee. Waulize watoto wa Mudi baada ya kile kitomaso cha jana kuisha. Waulize kama aliendelea kubaki hapa. Walibweka bweka mtasiku akaenda kulala. Hoi, tamasha natakiwa ukeshe. Sasa leo angalia tunapobanjuka mpaka asubuhi kwa sababu ya raha. Umegongwa, umetomaso, utaanzaje kucheza? Jana shughuli ya moto. Ndio maana ukiangalia hata wasanii wa jana wale wale kama Alikiba anakuja kutupigia nyimbo za Cinderella miaka 30. Si bora angeenda kuungana na wenzao ambao walikuwa wapi kule Mwanza kule kaka. Wewe mtu kwanza Alikiba hana ubunifu. Wewe muda wote anaingia na machela kama mlemavu. Hebu tuheshimiane jamani. Wewe shuhudia burudani ya leo hapo. Ndio maana nimekuambia kuna burudani na Tomaso leo burudani. Jana ilikuwa Tomaso lile. Haona maajabu yoyote kaka.
Leo kuna Peter Shalulile.
Ay.
Wengi wanatamani kumuona.
Mashine hatari. Nimekwambia wewe usimtaje wewe bwana na wewe bwana. Na kumegea za ndani. Kwenye surprise ya leo namba 6 Faisali, kamata hiyo hapo. Wewe tulia wewe. Na kwenye mechi ya Zanzibar napeleka wachezaji wangu wanne tu. Sitaki kupeleka kikosi kizima. Kwa timu ya watoto wa Mudi, mimi napeleka wachezaji wanne. Napeleka Shalulile, nampeleka Allan Okello, nampeleka Ibrahim Doumbia, nampeleka Diarra golini, biashara imeisha, wewe wachezaji wengine wakae nyumbani. Wote wanne nipeleke kwa timu ile. Sasa timu ile nipeleke kikosi kizima cha nini sasa? Mimi napeleka wachezaji wanne tu. Kaka, mimi mtoto wa Mudi, unamwona yule ya Ibrahim nani? Mudi, yule cha kubanga, si yule mwenyekiti wao yule. Yule kwanza katika udhamini, yule kwanza katika watu wahuni, yule muhuni namba 1. Kwa sababu jana ameanza kuwadanganya watu hapa. Oh, nimetenga bilioni 30.
Huyo kwa ajili ya kujenga uwanja kaka. Kama wachezaji wenyewe umewakopa, kama wachezaji wenyewe umewaazima, wachezaji wenyewe wameokotwa, bilioni 30 unaitoa wapi? Haya, umetenga bilioni 30. Zipo benki gani? Hataji. Sasa kuna mwekezaji hapo. Amekuja kula burudani baada ya na huyu ana roho ngumu huyu. Yaani wewe kichapo cha jana bado anakuja tu. Sema lakini ngoja muangalie Shalulile, maana alikuwa anamuona TV akiwa Mamelodi Sundowns. Haja muone.
Ana ubora, ameisha, amezeeka.
Nani? Nani yule Shalulile? Hivi wewe umemwangalia kwanza Shalulile kwanza jinsi alivyokuja siku mbili hizi. Kwanza unajua mpaka mchezaji kwamba kiwango kinakwenda kuisha, inategemeana amekutana na nani. Sasa pale anakwenda kukutana na akina Yao Kouassi, anakwenda kukutana na akina Mzize, anakwenda kukutana na akina nani wale? Nani Ibrahim Tule ambao ana udambu wa Mbappe Mbappe yule. Anakwenda kukutana na miamba kweli kweli. Nimekwambia anazaliwa upya kaka. Hawa ngoja waje wale burudani leo. Kwa jana wameshindwa kula burudani. Burudani ipo leo. Jana ametomaso huyu hapa. Kwa jana hajala raha. Kwa amekuja kula raha leo. Shughuli ipo leo kaka.
Mimi nikushukuru sana mzee Utopolo.
Wewe mwambie watoto wa Modi. Tunamwona ikaja. Mwambie tukutane Zanzibar. Naenda kumnyoa mapema tu kaka. Bwana vibe kama leo tunaona.
Rupia niachie mai wangu.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.